Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Al-mudda'i wal-mudda'a alayhi, mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa. Almudda'i, mwenye kushtaki, man yule ambaye yukhalifu qawluhu dhahira, kauli yake na khalifu dhahiri. Unafahamu? Mimi namdai yule pale ana haki yangu na ile haki iko kwake, imekhalifu kauli yangu ile dhahiri. Kwa kitu kiko kwa mtu mwingine mimi nadai, umeona? Lakini kitu kwa mtu mwingine khalifu kauli yangu, nasema kitu kile pale anacho yeye kile changu mimi. Hii kauli vipi, mbona kiko mkononi mwake? Sasa hapo tena ndio atakuja maneno, lakini dhahiri yake kauli yangu imekhalifu ilivyokuwa dhahiri. Tayib, hapa ndio naye utatiza wanafunzi, mara nyingi wanafunzi wanatatizika na ibara hizi. Walmuddaa alayhi, na yule mwenye kushtakiwa, man yuwafiqu qawluhu dhahira, yule ambaye inawafikiana kauli yake na ile dhahiri ilivyo, ndio mwenye kushtakiwa. Mwenye kushtakiwa kitu kiko kwake, changu bwana hichi bwana, vipi anasema chake, kiko kwangu mimi mkononi mwangu, kauli yake inawafikiana na dhahiri ilivyo, lakini si ilivyo, sivyo ilivyo maana kiundani, sawa? Almudda'i, mwenye kudai, man yukhalifu qawluhu dhahira, yule ambaye inakhalifiana kauli yake na dhahiri. Wa huwa, na hiyo kukhalifiana kauli yake na namna ilivyokuwa dhahiri, wa huwa nako bara'atu dhimmatul mudda'a alayhi, ni kutakasika dhima ya yule mwenye kudaiwa. Ndio hiyo dhahiri ilivyo. Dhahiri yake kwamba imetakasika ile dhima yule mwenye kudaiwa, yule mwenye kushtakiwa yule, sawa? Na maneno yake huyu mwenye kudai ndio kaika wazi ndani ya taaliki, sawa? Wa huwa kukhalifu kauli yake ilivyokuwa dhahiri, maana wa huwa bara'atu dhimmatul mudda'a alayhi, ni kutakasika dhima ya yule mwenye kushtakiwa yule. Waqila, pamesemwa nini maana huyu almuddai? Almuddai huwa man law sakata la turika, la angenyamaza angewachwa tu. Mwenye kushtaki la angenyamaza angewachwa. Kwa nini aachwa? Kwa sababu hana kosa lolote. Tuko lakini walmudda alayhi, na mudda alayhi tafsiri yake pia nyingine kile man yule ambaye lau sakata, lau angenyamaza, lam yutaka, singeachwa. Mtu kishashtakiwa hiyo masuala kanyamaza kimya, ataachwa? Hawezi kuachwa. Tumefahamiana? Kila ya maana nyingine iliyokuwa sio iliyotajwa kwenye matni hii, kwenye tafsiri, kwenye taaliki imetoa ya kwanza vile ilivyo, wa huwa bara'atu dhimmatul mudda alayhi, ile ndio kauli kukhalifu ile kauli ya yule mwenye kudai kushtaki, kauli yake imekhalifu na ile hali iliyo dhahiri. Ndio akasema naye kauli kwa dhahiri vipi? Kwamba inaonyesha kwamba ni kutakasika, kwamba hadai yule mwenye kushtakiwa, bara'atu dhimma, kwamba ametakasika na dhima, hana dhima, haimo ndani ya dhima kwamba ana kitu cha mtu. Lakini ndio ilivyo kauli yake yule mtu anasema mimi yule pana na pesa kadhaa, haki yangu, hawana shamba langu, hawana kitu chochote, ama nangu dhahiri ya neno langu hivi na khalifu kitu kile kiko mkononi mwake, vile vipi mimi nasema changu mimi kile. Sasa nishakusema, sasa nishakusema neno kama ndio ushahidi. Sasa sina ushahidi, yule jamaa ndambo hapa akiapa basi kisha takasika, akitoa hapa litarudishwa kwangu. Unaona ile una mdai wewe, leta ushahidi, huna kule kiapo, ndio inaitwa yamini marduda, vitu ambavyo tushavisoma nyuma huko. Unafahamu? Nataka mtu arudi tena hii mlango migumu sana. Haya. Kwa hivyo hiyo ndio ilivyo ndani. Alafu wakila, maana kila sio hizo tafsiri zilizotolewa kwenye matni na kwenye taarikhi hapa mwanzo. Wakila pamesema huwa man law sakata la turika, huyu mwenye kudai lao angenyamaza angeachwa. Ana kitu anamdai mtu kanyamaza, angeshikwa, singeshikwa. Kasamea mwenye haki yake. Na walmuda alayhi, na yule mwenye kudaiwa mwenye kushtakiwa yule, man law sakata, lao angenyamaza. Man yule ambaye law sakata, lao amenyamaza, lam yutrak, asingeachwa. Kaletwa mashtaka ashtakiwa. Jibu hakujibu, kanyamaza kimya, atawachwa? Awachwi. Fahamu? Awachwi kabisa. Tayib.
Haya, alfarqu baina alhakim walmuhakkam, ndani ya sheria farq baina hakim na muhakkam. والفرق بين الحاكم والمحكم، الحاكم nani الحاكم؟ الحاكم هو القاضي، حاكم alikuwa ni qadhi au imamu almuslimin au imamu almuslimin au imamu wa Waislamu, huyo ndo hakim, sawa. Wa taarifuhu, na taarifu yake ili kumjua huyo, kama mara, kama ilivyopita, fi babi alqada, katika mlango wa qada, fi hashati alyaqut, katika hashati alyaqut, yani kusia taaliki, ndio hasha akisema man lahu alizamu, qadhi ni nani? Man lahu alizam, yule ambaye ana yeye kulazimisha bihukmi shar'i, kwa hukumu ya sheria, huyo ni qadhi. Akihukumu analazimisha, basi hakuna tena kumpinga, sawa. Wa amma almuhakamu, muhakam ni nani? Shar'an, katika sheria, fa huwa ma yuhakimuhu almudda'iyani. Mfahamu? Imetoa shaka leo hiyo, man yuhakimuhu imetoa shaka, imeandikwa nini? Kaf na ndio na shadda, halafu nani haijatoa kasra wala fatha, huku imetoa fatha, mkosa nani? Man yuhakimuhu, yule ambaye humweka yeye kama ni hakimu, almudaiyani, wenye kudai wawili, Liyahkuma bainahuma, ili huyu muhakam apate kuhukumu kati yao wenye kudai wawili, wenye kudaiana. Walmuhakam, na huyu muhakam taratan yakunu mujtahidan, wakati mwingine anakuwa ni mwenye kujitahidi, wa taratan yakunu ghaira mujtahidin, wakati mwingine anakuwa sio mwenye kujitahidi. Walmujtahidu, mujtahidi ni nani? Fi hadha zamani, katika zama hizi, nadirul wujud, taabu kupatikana mujtahidi katika zama hizi. Huyu bwana anasema Said Muhammad Shatiri, huyu kafa karibuni, sisi lao yuko kwetu tungemwona, lakini kafa si zamani. Walmujtahidu, na mujtahidi fi hadha zamani, zama hizi, nadirul wujud, taabu kupatikana mtu mujtahidi mwenye sifa mujtahidi. Fa idha kana mujtahidan, sasa ikiwa mtu mwenye kujitahidi, jaza lilmudda'iyaini, inajuzu kwenye kudaiana wawili, tahkimuhu, kumfanya yeye awe hakimu, mutlaqan, bila kaidi yote, hata ma wujudi alqadhi almujtahid, maana hata kama yuko qadhi mujtahid, maadamu naye kishakuwa na sifa kwamba mujtahid, hata kama kuna kadhi ndani ya nchi hapo, lakini watu wamemtafuta huyu tatufanya muhakama wetu huyu, na yeye ana sifa mujtahid, inajuzu hata kama kuna kadhi hapo, sawa. Tayib, anasema jaza fa idha kana mujtahidun, mujtahida, ikiwa mujtahidi, jaza lilmudda'iyaini, yajuzu kwa wale kudaiana wawili, tahkimuhu, kumweka yeye hakim mutlaqan, hatta ma wujudi qadhi almujtahid, hata lau kama ghaya nao anapatikana yupo qadhi mujtahidi yupo ndani ya nchi, pia anaweza kufanya kazi huyo muhakamu huyo ambaye mujtahidi. Ama idha kana ghaira mujtahidin, ama huyo muhakam akiwa sio katika alikuwa mujtahidi, bian kana faqihan, ni faqihi tu, wa fi nafsi albaladi, na katika ndani ya mji huu alivyo yeye huyu, yeye kaekwa muhakam, lakini faqihi sio mujtahidi, tupo na ndani ya huo mji aliochukuliwa kafanywa ni kama muhakam. Naam. Wa fi nafsi albalad, na katika huo mji huo, nafsi ya mji alati huwa fiha, iko yeye huyu muhakamu aliochukuliwa ambaye ni faqihi, lakini sio mujtahidi. Kuna nani? Qadhin faqihun, kuna qadhi faqihi mithlu kama la yajuzu tahkimu, haijuzu kwake kabisa kwa ni muhakam, sawa. Kule yuko qadhi mujtahid na huyu yeye ni mujtahid kaekwa muhakam, inajuzu. Hapa yeye huyu faqihi lakini sio mujtahid, na kuna qadhi faqihi lakini sio mujtahid, haijuzu huyu hakimu muhakamu kuwekwa kama hukumu kesi ya watu wawili, lazima pelekwe kule qadhi faqihi wa nchi pale kwenye mji pale. Tuko jamani? Ama idha kana alqadhi yab'adu anhu, ama qadhi kana mbali naye huyu muhakama aliyeko hapa, masafa gani? Masafata aladwa, masafatu aladwa. Tumesoma hiyo masafatu aladwa ni kutoka mtu asubuhi pahala akaenda zake mpaka anapokwenda huko, kisha akaja zake jioni akarudi katika safari zake, anakwenda moja kwa moja, hata akirudi anarudi jioni. Hii ndio inaitwa masafatul adwa. Sawa? Ukiingia na mtandao ukiandika tu masafa taarifu, ukiandika tu taarifu masafatul adwa, itakuja pale ururub, utaambiwa ni kutoka mtu Pahala fulani, akaenda zake wewe, akarudi pale alipotokea jioni. Si lazima arudi usiku, hata akirudi katika magharibi. Hiyo ndio masafa tunadwa. Sasa ikawa amekalia masafa kama hayo mbali huko huyo kadhi, ndio anasema ama idha kana alqadhi yab'adu anhu masafatan adwa, ama qadhi kwa anakalia mbali na huyu jamaa huyu faqihi alikuchaguliwa hapa muhakam, kana mkaliana naye mbali masafatun adwa. Waqila ila masafati marhalatain, qila msema mpaka masafati marhalatain. Marhalatain ile ambayo mtu akuweza kupunguza swala, unafahamu? Marhalatain ni masafa mtu akuweza kupunguza swala, na akaweza kukusanya akafanya jamu. Naam, jaza lilmuddaiyani, basi najuzu kwenye kudaiana wawili tahkimuhu, kumweka ule kadhi ule hakimu hakamu ule ambaye ni faqihi tu, sawa, nafaa kumweka. Ama idha kana albaladu badia, ama mji huu ikiwa kama ni ubeduini kule, sehemu ambazo hakuna nyumba, watu wana vihema hema tu basi, mfahamu, ubeduini huko. Wala yujadu biha qadhi, hakuna qadhi huko. Qalu, wamesema wanazuoni, yakfi tahkimu adli, inatosha kumweka muhakam, mtu ambaye alikuwa mwadilifu. Wa hadha yakau daiman khususan fi uqudi al-ankiha, na hii hukumu ilitoka mwisho hapa, anasema daima inatoka katika kufunga hizi ndoa. Fayaqidu bil mar'ati allati laysa laha waliyun, atafunga huyu jamaa kadhi huyu faqihi ambaye yupo pale kufunga ndoa ya mwanamke ambaye asiokuwa na wali. Mfahamu? Atafunga ndoa asiokuwa na wali. Mwanamke yupo atakuwa lakini hana wali, mwanamke kama yule. Wale mawali wake wote hawapo, baba hayupo, babu hayupo, ndugu hawapo, mfahamu, watoto wa ndugu, hami zake hawapo, baba mmoja wa baba mmoja, watoto wa ami, maki kama ile asaba wote mtiririko wote hawapo wale. Au pengine yule mtoto wa nje, naudhu billahi min dhalika, ndio inabidi kazi ndio asimame. Na watu fungisha ndoa, kamlea mtoto ajifanyie wali, mtihani kwa kweli. Na wanafungisha ndoa wamo tunao wanafungisha ndoa, tukalea mtoto hata anaozesha, umemlea mtoto wako vipi unamwozesha? Muozeshe wali wake bwana, wewe mlee hata pengine umeoa mke ambaye ana mtoto, mmekaa chana naye, lakini anaye babake. Babake kama kafa wako, pengine ndugu zake wapo kwa upande wa babake, hawapo ndugu zake, wako maami zake, sio wewe ulikaa ukamlea. Haya. Ama man laha waliyun, ama mwanamke aliyekuwa na wali, fayaqidu biha wali amriha, atafunga ndoa wali anayesimamia jambo lake yule mwanamke. Hao tuliwataja, baba au babu. Hayuko babu, mtoto nini, ndugu yule mwanamke, baba moja mama moja, hayuko ndugu wa baba, hayuko atakuja ammi baba moja mama moja, hayuko ammi baba moja, ammi kwa baba, hawako atakuja mtoto wa ndugu. Namna hivi. Wakimalizika mtoto wa ndugu baba moja moja, hayupo mtoto wa ndugu baba moja, hayupo mtoto wa ammi baba moja moja, hayupo mtoto wa ammi baba moja, mtoto wa ammi wa baba hayupo. Shughuli inakwenda mbele huko. Sawa. Fayakidu bi wali amriha fa idha hakama shakhsan. Sasa watesi wawili wenye kudaiana wakamtafuta hakimu mmoja, mtu mmoja kumfanya hakimu. Idha hakama shakhsan, wakimfanya hakimu mtu mwingine, yakulu fa idha hakama, sawa, wakimfanya hakimu wakamtafuta watu wenye kudaiana wawili wenye utesi hao wanadaiana, wakamtafuta mtu mmoja wakamsema wewe tunakuja leo kumfanya hakimu, vipi ili ile afaye kuwa ni mhakam? Tutasema hivi, yakulu kullu wahidi minhuma, atasema kila mmoja katika wale wawili, lahu, kumwambia yule atakuwa kwa mhakam, hakamnaka, tumekufanyia wewe hakimu, fi ma bainana, katika yale yalikuwa kati yetu sisi. Thumma taqaddama da'wa, kisha tuqaddamu dawa, kisha hutangulizwa lile dawa, yale malalamiko yale mashtaka yale. Mithlu ma, mfano ambao taqaddamu uliotangulia, lilhakim, kwa hakim. Yale tunasema hakim katika kusikiliza kesi anaanza kusema nini na kuwaje anafanya nini, yote yale tunasema kule. Kuna huyu mahakam atafanya kama vile alifanya yule hakim. Sawa? Naam. Kama mtu akumbuke arudi tu kule basi hakuna tabu. Fa idha hakama, sasa huyu mahakama akihukumu, muhakamu fa idha hakama akihukumu fiha, katika hiyo dawa, swara hukumu nafidhan, Hukumu yake itapita kwa sababu imepita kama sheria inavyotaka, kachaguliwa kiuhalali na yeye sasa ana hukumu namna sheria inavyokubali, basi hukumu yake itapita. Tumefahamiana eh? Haya, shurutu dawa. Sasa sharti ya kudai, ya kwenda kushtaki. Shurutu dawa sittatun, sharti za dawa ni sita. Ay li an takuna sahihatan masmu'atan muhwijatan ila jawab. Madai yale mtu anakushtaki yawe sahihi, yenye kusikilizwa, yenye kupelekea kuhitajia ila jawab, kwamba ana huyu jamaa maneno anayosema panasubiriwa na jawabu ipatikane. Tupo eh? Tayib. Kaunuha ma'lumatan, kwanza ile dawa iwe unadai nini bwana? Sio unakuja mimi namdai mimi nini, anajua mimi nini namdai. Anajua vipi wewe unamdai? Sema unachomdai bwana. Naam. Kaunuha ma'lumatan, kuwa kitu kinachodaiwa kinajulikana. Tayib, ghaliban ma'lumatan bi an yakuna almudda'i bi ma'luma, kitu kinajulikana. Wa inma hakika si nyingine, yakunu kadhalika in fasala almudda'i, akipambanua yule mwenye kudai ma yale ambayo yadaihi anayodai, mimma katika vitu ambavyo yakhtalifu bil gharad, inakhtalifiana kwa kitu kama hicho lengo, sababu taja kitu na tofautiana. Maana mimi namdai huyu baskeli ya rali ina mtambo au simu ya Samsung, sijui majina, vijana wanajua majina ya simu, au ardhi pala fulani, mashariki imepakana na fulani, magharibi na kaskazini, kusini, vitu kama hivyo, ndio yakhtalifu algharad. Inakhtalifiana na ile lengo na sababu. Kila kitu naika wazi, kama vile unavyotaja sifa ya kitu cha katika biashara. Unamtajia kitu, unamuuzia kitu, mimi nakuuzia wewe ile nyumba ilikuwa pale wapi, basi kipande nyumba ya ghorofa moja, pale pembeni ya ile basi Arastology, ile nyumba pale ile ina ghorofa moja na ile ghorofa juu ina vyumba. Unataja kitu kama hivyo, kama unavyouza bei ya salam nini, bei ya salam, unamuuzia mtu ile nyumba ya salam, kwa hivyo nyumba sio bei ya salam, kama kisha kuiona salam kitu hakioni, fahamu eh? Na baba na mimi nakuuzia na kitabu cha Al-Yaqut Nafis, hii tabaa jadida, chapa mpya. Kitabu hichi kina shekl tam, kina irabu kamili kwenye matni na kwenye hashia yake kuna irabu kamili, unafahamu eh? Na pia kina shekli katika sherehe yake, shekli tam imekamilika. Kitabu hichi taba ya Darul Minhaji, unajua vitabu utajua la ni taba ambazo zinasifika ziko juu, safi inakuwa vitabu vyake. Kitabu hichi mimi ninakuuzia bei kadhaa. Umeona? Ndio yakhtalifu algharad. Kwa hivyo ushamtajia sifa kitabu kilivyo kila kitu. Hata ukimtolea anakiona vile vile kama ulivyomsifia. Kumbe unacho ndani mkoba, mshamsifia alafu unafungua mkoba, hichi hapa kitabu. Wewe unapokea pesa mwanzo. Basi na hapa pia katika kazi ni kudai, unadai unaeleza kitu kwa usafi kabisa na kwa uwazi. Mimi namdai kitu kadha kadha. Ndio kaunua maalumatan, kiwe kitu kinajulikana. Ndio anapia mfano, falau idaa daina mithliyan, la alidai kitu ambacho cha mfano au mutaqawiman, au kitu cha kutoa kima, wajaba dhikru jinsi, ataje unamdai nini? Ngano. Kipimo gani? Pishi. Wanawi, ngano gani? Shairi au hinta au buru. Sawa eh? Naam. Wanawi ndio hiyo nao. Walqadri, kiwango, pishi moja. Wasifa, sifa ile ataje. Almuthira, yenye kufadhilisha fil qima, yenye kutoa muthirati fil qima, yenye kuathiri katika kima. Anasema naam, ma huwa maalumu alqadri, ama kile ambacho kinajulikana kiwango, ka dinari, kama dinari, la yahtaju la bayani qadri wazni, hahitaji kusema dinari na mdai mimi dinari 5 tena wazni wake kadhaa. Shata dinari 5 basi shajulikana. Sawa eh? Tayib. Ghaliban, aghlabu, kitu kile kinajulikana aghlabu. Naam.
Wa kaunuha mulzimatan, na kuwa kile kitu anachodai jamaa kiwe kile chenye kulazimu, kinamdai, imemlazimu yule mwenye kudaiwa. Mafahamu eh? Imemlazimu ile. Ai lilmudda alayhi, imemlazimu yule mwenye kudaiwa, mwenye kushtakiwa. Fala tusma'u da'wa hibati shay'in, hapasikilizwi madai ya hiba ya kitu, kwamba mimi jamaa huyu amenipa hiba mimi. Sawa eh? Hiba mtu kutoa kitu kumgea mwenziwe ndio hiba. Sawa? Haisikilizwi madai hayo. Au baihi, au kuuza, amba huyu bwana mimi nimemuuzia kitu kadhaa. Nafahamu eh? Au al-iqrari bi, au mtu kukiri kwamba bwana huyu amekiri kwamba mimi amenipa kitu kadhaa au ameniuzia kitu kadhaa. Sawa? Hata yakula, mpaka aseme huyu jamaa aliyokuwa anasema kama kapewa hiba. Sawa eh? Mpaka hata yakula, mpaka aseme wakabatu, huyu kanipa hiba na mimi nimeshaipokea, kanipa kitabu mimi huyu cha Al-Maslakul Qarib likulli nasikin munib, kanipa mimi nishakipokea, kisha akakichukua mwenyewe. Sasa pale yule mmelazimu lazima anipe mimi. Ile kuniambia nimekupa hiba kisha hajanipa, haijalazimu kwanza yeye kunipa, naweza kukhairi mwenyewe. Umefahamu eh? Lakini kanipa hiba, katamka, kisha kanipa mimi nimepokea, kisha mimi nimekika pale mara akakichukua, umeona tamu kimenipendeza, haiwezekani nikupe. Ala, ushatoa hiba, umependeza vipi? Sasa mimi nikidai kwamba amenipa hiba, iwe mimi na niseme na maneno haya wakabatu, kwamba nimekabidhi, nimekipokea, kanipa nimekipokea. Unafahamu? Sasa nakutaka umlazimisha nipe kitabu changu alichonipa hiba. Mashtaka ueleze hivyo. Haitoshi tu kanipa hiba mimi huyu kitu kadhaa. Ilikuwa hukumaliza na kwamba nimekipokea mimi, nimekabidhi, kanipa nikakabidhi, nimekipokea. Madai yako hukaa sawa. Kwa hivyo hivi ndio namna kusema mtu akidai kitu. Ilikuwa akapewa hiba kama hivyo. Kisha kashapokea, lakini alafu jamaa akakichukua mwenyewe alichokitoa. Sawa? Utadai vipi? Utasema hivi aliposema Sheikh. Hata yakula qabatu, nimepokea mimi nimekabidhi. Kisha yeye kaja akachukua. Nimekiweka pale akachukua. Au kakaa kanipongonyo tu anasema bwana nimekhairi bwana. Tayib. Tena waqabatuhu biidhni alwahibi, nimekipokea nimekabidhi kwa idhni yake mwenyewe wahibu aliyotoa hiba. Sawa? Wayalzamu albay'a, inamlazimu aliyouza au almuqirra au yule aliyokiri ataslimu ilayya, salimisha mimi. Masala zile sura zote zilizotangulia mwanzo ya kutoa hiba au ya kuuza kukiri. Alouza kanuuzia mimi huyu kitabu na mimi pesa nimeshampa, sijui kwa nini hataki kunipa kitabu bado. Mashtaka utasema ndio kama hivi, nimenunua na nishampa pesa zake, mlazimisha anipe kitabu changu bwana. Au huyu bwana amekiri kwamba kitu kadhaa ni changu, mafahamu, haki yangu, na mimi nilikuwa nimekikabidhi. Sasa anasema amekiri kiko mkononi mwako, mlazimisha anipe. Ukisema tu huyu amekiri kwa na kitu changu, haija mashtaka sasa, au ana haki yangu, sema seme kwamba amekiri na umlazimisha anipe mimi. Wayalzamu al-bay'a au al-muqirra at-taslimu ilayya, kukisalimisha kile kitu kwangu mimi. Mfahamiana eh? Wa kaunu al-mudda alayhi, na kuwa yule mwenye kudaiwa yule mwenye kushtakiwa yule muayyanan, au mtu muayyanan huyu hapa. Falau qala qatalahu ahadu haulai, ana mtu wake mtu kauawa, alafu kuna watu washtakiwa wanasema hawa jamaa hapa waliosimama hapa mmoja wao ndo alomuua yule babangu kule. Tasikilizwa kasio? Lam tusma dawahu, mashtaka yake madai yake hayatosikilizwa. Sababu liibhamil mudda alayhi, kwa sababu ya kutojulikana nani aloua alioshtakiwa pale. Anasema mmoja katika hawa hapa ndo alomuua babangu yule. Atakuja kutolewa mmoja ambaye si mhusika. Mtu anatakiwa awe muayyan, huyu hapa bwana ndio alomuua babangu. Mfahamu eh? Haya, wa kaunu kulli min almudda'i walmudda'a alayhi ghaira harbiyin la amana lahum.
Na kuwa kila mmoja katika mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa asiwe ghaira harbiyin, asiwe katika kafir harbi. Kwa sababu gani? Kafir harbi sheria haimlazimu ile ilzam kaunuha mulzimatan. Ndio maana mtu kwanza amelazimiana na sheria, sio kwa tariki ile, sio kwa kauli ile kwamba huyu lazima amefungamana na sheria, sheria inamkamata. Huyu kafir harbi sheria haimkamati. Maana huyu wakati wote akikamatwa hukumu yake ni anyongwe tu. Unafahamu? Kwa sababu anafanya sio muhtarama, anafanya anafanya uadui Uislamu. Haya, wa kaunu kulli min almudda'i walmudda'a alayhi, kuwa kila mmoja katika mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa ghaira harbin, asiwe harbi, la amana lahu, ambaye hana amani. Nambari tatu, bi an yakuna musliman, huyu anayetakiwa katika mudda'i awe na sifa ili akubalike yeye ni mudda'i mwenye kushtaki, wal mudda'a alayhi awe mudda'a mwenye kushtakiwa akubalike kwamba huyu ni mshtakiwa, awe nani? Bi an yakuna musliman, awe muislamu, au dhimmiyan, au kafiri dhimmi, yule ambaye amekaa katika mji anatoa jizya, kodi. Mfahamu yule sheria inamkamata. Tumesoma nyuma kule, ila kuna baadhi ya mambo ikiwa yeye anaitakidi kwao kwamba si makosa yale, si maasi, kama kunywa ulevi alafu anakunywa kwa siri, pale hakuna tabu. Sawa eh? Au muahadan, au alikiana ahadi. Mtume sallam alikiana ahadi na baadhi ya makafiri kwamba wasipigane vita. Unafahamu? Sasa mtu kama yule akiana ahadi na Uislamu pia pakitanguka kesi kama hivi anafaa kuwa mushtaki na anafaa kuwa mshtakiwa. Sawa eh? Akiwa muahada amekiana ahadi na Uislamu, au muammanan, au yule mwenye kataka amani kwa Uislamu. Mimi bwana nitakaa katika mji wenu nataka amani, anaitwa muammanan. Yule pia pakitokea mzozo anafaa kuwa mshtaki na anafaa kuwa mshtakiwa. Kesi itakubalika kwanza akiwa na sifa hizi. Isipokuwa kafir harbi tu hakubaliwi, kwa sababu la amana lahu, hana amani. Sawa eh? Ndio kasema mwisho la harbiyan, sio kasi kafir harbi. Laisa kadhalika, haikuwa kwake hivyo. Kwa sababu gani? Liadami iltizamihi li shay'in min ahkamina. Kafir harbi kukosekana kwake kulazimiana kwa kitu chochote katika hukumu zetu, hahusiki. Mfahamu eh? Kesi haiendi. Kafir harbi mtu asije akafanya naye muamala. Naam. Nafikiri tufike hapo, kisha tutakuja kuendelea na mbele kwa wa kaunuhuma mukallafaini wa adamu munaqadhati da'wa ukhra laha. Naam. Tutakuja kuondokea huko inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.